Asante sana na karibu tena kuendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Ilitakiwa niwe na Roger Seko Rafael, lakini amezuilika kidogo, kwa hiyo nitachukua nafasi hii pia kuweza kutoa pole zangu kwa mafua ambayo yako na mkabili bwana Rafael Roger Seko, na kipindi hiki cha habari na maelezo utakisikiza vizuri sana kutoka kwangu. So karibuni sana, ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Katika yale ambayo tutakwenda kuyajadili ni kwamba General de Brigade John Tshibangu pamoja na mshirika wake bwana Libeba wameweza kufikishwa gerezani Ndolo baada ya mahojiano kwenye mahakama na kitengo cha Conseil National de Cyberdefense CNC, kitengo ambacho kinahusika na masuala ya ujasusi, na hivyo kwenda kwake gerezani ni makabiliano ya vile ambavyo vinaitwa ni ukiukaji wa sheria za kijeshi, pia usaliti na kucollaborate na magaidi wa M na wasaliti wa nchi ya M23. Hilo ni la kwanza. La pili pia tutagusia kuhusiana na maandamano ambayo yamefanyika Goma ya kuwasapoti M23, lakini ukweli wa maandamano hayo utayajua hapa hapa, na kubwa zaidi ni yale ambayo yametokea ndani ya jiji la Uvira leo hii kuanzia majira ya saa 2 asubuhi kutoka Baraka1 TV. Utakwenda kusikiza mengi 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 na nitakuletea dondoo mbalimbali ya yale ambayo yamefanyika Uvira, zaidi sana Uvira pamoja na Goma. So karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Naam, tukianza na hili la John Tshibangu. John Tshibangu, kamanda wa majeshi ndani ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameweza kufikishwa, ameweza kupelekwa jela ya Ndolo ikiwa ni jela ya kijeshi, na ni baada ya mahojiano na kitengo cha Conseil National de Cyberdefense CNS ambacho kiko ndani ya jiji kuu la Kinshasa, na makabiliano yake ni kutokana na usaliti, na usaliti unapingwa vibaya mno na kitengo cha 182 cha Cour Penal Militaire, na pia kosa la pili ni kushirikiana na magaidi wa M23, yenyewe pia inapingwa na kitengo cha 62 cha Code Penal Militaire. Hizi ni sheria za kijeshi. Na pia swala la tatu ni kushirikiana pia kupanga mipango ya kuiangusha serikali, yani kwamba complot contre le chef de l'etat. Unaposema serikali unamaanisha rais, wakiwa na njama kutaka kuangusha rais, pia inapingwa na kitengo cha sheria cha 194. Na pia kosa la nne ni kujaribu ama kushirikiana, sio kujaribu, kushirikiana na makundi yanayomiliki silaha kinyume na utaratibu. Ni kitengo ambacho kinapingwa na kitengo cha 4 cha Code Militaire, pia na cha 139 ikiwa ni Code Penal Militaire ambacho kinapinga haya matukio yote ambayo yamefanywa na John Tshibangu. Na kosa la mwisho ni violation des consignes militaires, kwamba kuvunja masharti na kanuni za kijeshi. Haya ni makosa ambayo yamemkabili John Tshibangu. Utafahamu tu kwamba aliweza kukamatwa miezi kadhaa iliyopita na alikuwa amewekwa chini ya ulinzi na ameweza kufikishwa sasa rasmi ndani ya gereza ya Ndolo ili kwenda kutulia pale kwanza, huku akisubiria mambo mengine ambayo yanaendelea. Tukimalizana na hilo swala, tuingie Goma. Goma kumefanyika maandamano leo hii. Haya maandamano ya Goma ndio yalikuwa yanatajika pia yafanyike na Uvira kwa pamoja. Sasa Uvira kidogo watu wameonyesha ukakamavu, na nitakuja kukusimulia ambacho kimefanyika Uvira, tofauti na gisi wengi wako wanasema, na tofauti na gisi M23 iko nasema, na tofauti na gisi media zingine pia zinawatangazieni hizi habari za Uvira. Tuanze na Goma. Goma nilianza kutangaza hizi habari za Goma, maandamano ya Goma tokea siku kadhaa zilizopita hivi, siku 3, 4, 5. Nawaambia kwamba Goma wako na mobilize watu waingie barabarani waandamane kwa kuisupport M23. Lakini nishazungumza na watu wengi wa Goma. Nishaongea na watu wengi wa Goma na wajua watu wa Goma wananiambia kila siku, bwana, sisi usituone kwamba Tunapiga mikono ni kwa sababu tunakuwa tuko tunawekewa bunduki nyuma ya mgongo. Bunduki zinakuwa ziko nyuma ya mgongo. Nitakuwekea ujumbe mmoja hapa ambao utausikiliza, maana ya mtu ambaye unamwona anasimama mbele ya maadui, anaandamana mbele ya maadui, anapigia mikono maadui, sio kwamba yeye ndo mwenye anataka iwe hivyo. Hapana. Kuna watu wanamtia pressure mpaka anasema vitu ambavyo hakutakiwa kusema. Kwa hiyo tusiwape pressure watoto wa Goma, tuanze kuwalaumu, oh, kwa nini mkufanya hivi? Hapana, wale hawana chaguo. Lakini ukiuliza mmoja mmoja tu akiwa yuko huru, atakwambia kwamba bwana, sisi hatukuandamana kwamba tunafurahia M23, tumeandamana kwa sababu tumelazimishwa. Kwa hiyo jamii yote ya kimataifa inajua, na hizi taarifa serikali pia imekwisha kuzituma kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa kwamba M23 wamewalazimisha watu, wamewafunga watu ili waende waandamane. Hebu tuulizane kwanza, tokea lini serikali ishagatangaza kwamba watu muandamane kwa ajili yangu? Hakuna. Watu wenye kuandamana wanaandamanaga baada ya kuona mazuri ambayo umeyafanya. Fasi ambako kumeuliwa watu plisi ya 15,000, watu zaidi ya 15,000 ambao wamekuwa masakre Mugoma. Mali za watu zinaibiwa, majumba yanavunjwa, magari yanaibwa, vitu vinaibwa vya watu vinapelekwa Rwanda. Watu wanalala njaa, wanateseka, wanahangaika, wanakosa chakula. Kisha leo hii ndo wasimame kwamba tunataka M23 ibakie, tunapingana na communauté internationale yenye inasema M23 mpaka le premier mwezi wa kwanza wakuwe washaondoka, wao sie tunakubali. Kweli haiwezekani. Hata mtu tu mwenye mawazo finyu akikaa chini atakwambia hili swala haliwezekani, limetengenezwa. Na kama limetengenezwa, watoto wa Goma wanajielewa. Na mimi kiukweli kwa hili nasimama na nyinyi. Nasimama na nyinyi na niwapeni pole kwa yote ambayo yamewatokea. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimependa Goma. Kabla ya maandamano hayajaanza, kuna huu kijana ambaye alikuwa anaendesha pikipiki, anazunguruka iko nasema kwamba jamani, sisi tunalazimishwa kwenda kwenye maandamano, na haya maandamano sio kwamba tunayapenda. Watu wamefunga maduka yao, wanaambiwa mwenye atafungua duka kabla ya maandamano atakiona cha moto. Kwa hiyo kwanza nikupe nafasi hii uweze kusikiliza hiyo, na hii ndio tuko tunaifere sirikile kunivua ya kimataifa ili waone kwamba watu walilazimishwa, sio kwamba wao wanataka. Na mbaya zaidi tena, watu wako wanaandamana kwamba mpunguze mafimbo, hatutaki mafimbo, mpunguze mafimbo. Kwa hiyo ni vyema tusikilize kwanza hii mambo.
Milango inafunga, se twende mustade, twende sema M23 zijiretire. Goma muzima, angalia goudron gisi watu maana saa ya busubuhi hakuna hata mulango inafungula. Hapa niko kumoto, niko afanya kaka image. Mimi nakamata ka image mu esprit ya vrai mukongomani. Hapa niko kumoto, hapa mimi nafika hapa mu 3 pa yote hapa ku station yetu. Angalia ma mouvement Goma, milango yote nafunga, hakuna hata ya kufungula. Sema atafungula batamonesha. Asema nake kuanzia witere watafungula leo, iko na shida kina moto na gari hakuna itapita apres witere.
bila moto,
Njo mimi nasema nifanya kaka image juu muone. Angalia, sasa twende pigia mtu haupendi mikono, ile haiwezekani. Vraiment hatuwapendi, bashikaze bajiretire baende. Haiko kusema batatuforce chez population Goma, hatuwapendi, hatuwapendi. Tuko naishi, watu wanakufa, watu wanakufa, kisha watu wanasema watu kazi, shie hatutaki ile mambo yao. Tuko naishi mu terrorisme, hatujue vyao, kisha sisi twende wapigia mikono baende.
Yes, hayo ndio yaliyofanyika Goma kwa siku hii ya leo. Hii tarehe 22 mwezi wa 12 2025. Hapo ni kwa upande wa Goma. Sasa tuingie sasa kwa ngambo ya Uvira. Kabla hatujaingia ngambo ya Uvira, nataka kwanza niwasikilizisheni hii pia muweze kusikiliza hii jinsi kazi ambayo imefanywa na wazalendo, kazi ambayo imefanywa maeneo ya Makobola, Luanga, Pemba kwa uwezo mkubwa ambao watu wameonyesha na kuwadhibiti magaidi wa M23. Anaongea kwa Kibembe, nitakuja kuitafsiri kwa Kiswahili. Hebu tusikilize hii.
Luno lusuku lwe lwa tarehe 22 mwechi 12 2025.
Lusuku lo obale alwa yenga. Ini mwana wa mwami nkyungu chimu shituna shatengibwa. Tuli muchwa tuwane misao ya byalwetana ilya meshi lusuku lwa posho tarehe lusuku lwa yenga tarehe 21 mwezi 12 2025. Tatwalo unditenda lya meshi lumbaka ulo muntu anaba na raha ya manga achutulilia njilila. Omuntu anaba na raha achutulilia njilila batu bashitende na lumbu bashiba ee. Neni mutaki mubula nibo misao ya lwetana Makobola aseechi Pemba yaetana Ngalula oyaula Malanji. Tatenda oyaula Malanji. Na etushili mutaki bwela batu eno ikyanga ele ni bala bosi bikilonga mambabula. Bala bosi bikyo manyiko cha bikela. Baye bayoenda bikela. Baye bayobemba bikela, baye bayobemba bitu bya mambabula bamangolonga. Bayenda ebyo ndyanlwanga biletele. Kabile bole oboe enose ele yona zikata neyo uchuwaye ambaka bikela bile manga. Twangubochili ni bwenu ifizi tekyota elwa na osolo mwikela Fizi akyo ya mbele ya eyo. Iya tubanele mu wela ngena mpaka eno ikyanga batu bale mutumi echiwa malonete. Bala betu bana bale mutumi echiwa malonete ni mubalachile kaburi deja. Ilwa kati nalo etana la kyolongo mala masanduku na sikina tenda bwana. Bala babembe banga bamwingila ma AFC M23. Bala chabo sanduku esa sangwa mpaka chilongo ata chaonere. Tatucho babembe tatu abuche bemiyela bechu. Tatukitamba kono ashiri ubino tushiya kewe. Bechu tuki nibo oyaula Malanji. Oyaula Malanji. Waise elelo afisi etanju. Abekia eta ati angene lya meshi. Tatuke luno lusuku nga bino abyo ela ole. Angasola chai Kalundu ibi bibyo. Ibale mwesola bino lumbaka. Babo batu o bashili mu uchwa politike shili mu bayasumbua manga. Bashili mu ba mupite mupite kumbe tole tosope. Kumbe bale batu bashike ata emu. Ini mubola bale batu bashike ata emu. Ni atona mbuchili ngulu suku nibo rebellion ata elonde bile, rebellion ata elonde bile tekyo conquérir ese. Ata obe washikala province muchunge, serikali ekyo jempose na ekyo pika. Serikali ekyo jempose na ekyo nyaka yake ese lumbaka kyo wacha aile mali ubala bose batu bale na puissance bo akyo wacha asede mbaka lwa e apano pata abule. Serikali iya kwanza itenda bora lawama kuliko aibu. Tabana wacha talo mulusuku. Wachu walunda na wayo kona lobe china nose ni bobo ngochile ma AFC M23. Ole mokona lobe china taishwezi konkerera talo mulusuku. Ata babunde Nord Kivu, Sud Kivu, tubawe na Kalemi. Tubawe na Manyema. Tabashiwezi nyaka esi, tubawe ni Ituri. Serikali ekyo jempoze nose lumulusuku. Ta ole serikali ekyo ochu ata lumulusuku. Basele motenda ni bobo bila atutatoka kwa risasi kwa nini? Baso ume ominjo. Baso pikwa na baso mwana abuli. Eni mumubwela natenjile ono mtu ole mosola mabele ma ng'ombe ale mtu wa pungu elwa manga. Lumbaka namune bano Banyarwanda. Mwana anabochwa na osima ngonyo amabele manyake lakini amosola mabele ma ng'ombe mpaka byashi ole. Bale batu ba bwenge bwa pungu elwa manga. Bano batu kisha bwipikwa ndya lwanga mwaluni aya bunduki. Mwaluni ele abo entukale ekyobe obunduki. Yaluni ibwanile. Dragilana ni ya mabo mato mabele bono mato bobe baina umarambo bobele. Sasa ole bana ba partenaire babo babola nibo tamoto enga tamwacho na ibi bikela. Yenu mizungu ya shikala ili musumbua sumbua batu ishibo batwaya Makobola toto atwaya Makobola toto. Iye ibale molonda bile bochula bya bikela hata ole mwai. Bashi yetu bo owa bo wela lyato bo wa lyato motangaza miyomo miwechi. Bikilonga bikela mambabula bikikocha bala bakikocha ba bikela. Hapana longe bochu bilondela ono batu elwanga bechu bose mmo toyenda bela bikela ba ama mashini mamotere baye bakate bikela bile manga marambo chibele chile make na mabunduki na bato bose bale toto toto toto. Mule ele ekyonyata ele entukali benu bikemene bechu tatu ikemene muye bile munla bile tele. Mtu wakili aika a ng'ombe ele ng'ombe na mtu wose uli muchanga uchu mtu ali uchu Na ate akoma ta akyo kikamino abino batani apani kikamina ate abobola ate ashi akoma abochi omwitete abongo obi omo kikamina. Nimuwa pole sana Babembe babondo bala babuichanga na babo batu meshi bali muyuila matangazo mabo nibo twasutenira AFC M23 hele ngene ele miyomo sanduku chabo chishimolongwano abala. Inge nobwela batu hapana butanga ulimona niwe batu bayambala bala baba eta amani amani hapana mutangalo betu twalubunjwa ninalubunjwa n'Abanyarwanda lusoko ini twaraso toila nkolo ni muchwe amani nakuya amani ninatatilwa mikochi bibwe murudie bala basi base na moto ebebe twapata jeshi la ukombozi moto bala basi nani lo milongo bibi mo wacha abila amani ao bibi na ule mtu wabubilo mbulo ayo manifestation mulele ule mtu mu etele angale ba uyomba ba etele bo mafungo lumbaka elele mitema ya gombea uiwa ele mitema ya gombea uiwa muombele bane tuba Bubila, muombele bane tuba Kamanyola, muombele bali Bukavu na Goma lumbaka elele mitema ya lekelela iwa lumbaka amuchiminya bano batu tabana pikwa lwa inga bino nabanyache batu la posho oya kwa batu mpaka ole batu bonani lolo chocho meshi bibi oto mpaka wa tungolo alusenjibwa bibi ukasenga bino abunju asenjibwa nosi mbembe ocho nosi asenjibwa shitango tenda ba eole ono tushitosopwa embe na ya nlambo tushitosopwa embe na ya nlambo na batu basu ena mbwela ele nibo bano batu bapikilwe le mechi isenyi bongolo chochi bashiri mchile cha ase eti bashiri muya baya ola obana nabo ambaka basatu ba nani ibabele mubaye abo ambaka ba Kongo basatu na bose babolela olya bini babele mubaye a olya ibalo pikwa olya bucho baye kwa mpaka oche bo mbalabala shinya chebo momwe kwa bugari bashi monda bacholo pola bale mmacho abapika na bale ontacho abapika elina tenda ele nibo twanja uchuneto etanju waiselelo wa Fizi Amuli William ya kutumbo ati atumi amakole tata nabo ba alie bose nabo ba alie lumbaka totende bibyo tatusho yetu abalabala china laungi lakini batu bana mona shoferi bibwa mona ntukali na totenda FARDC ose watelichana nobe tata eyo enge uzidiba wa uchu moyo lumbaka bo ba patriote balole nebo twike nibo lumu lusuku ni mu etata ishibelelwe lulama ale na ale na bana ba Fizi bo manya tule na babeni na bene Fizi ni historia langeni.
Hii ni kutokana na lugha ya Kibembe. Unajua Fizi ni tarafa ambayo iko tofauti na tarafa zingine. Mubembe anapendaga sana kuzungumza lugha yake, hata kwenye kila taarifa anaweza kutoa anatoa lugha. Lakini anasema hivi kwamba tokea mtu akiwa iko na furaha, furaha ikiwa nyingi sana, wakati iko anasimulia habari anaanzaga kulia. Sasa unajiuliza huko unalia nini? Sitoe habari, kumbe analia ni furaha. Furaha ambayo watu wako nayo ni kipigo kitakatifu ambacho kimefanywa na Wazalendo pamoja na FARDC dhidi ya M23. Maeneo ya Makobola kote, Pemba yote mpaka Luanga yote. Na wale wenye kupenda wenye kuwa na vyuma au ambao wanaendaga na ukota scrapers hizi vyuma vya kupimisha vya kutengeneza mambabula, wasihangaike na vyuma, waende Mulwanga kuko vile vimagari vyao venye vilizamazama mule ndani baada ya Dragila kushusha mabomu kule na drone zetu pia zikipanda zikiwakunguta vizuri. Kwa hiyo Mulwanga muko mavyuma ya magari ya M23, mwende mulogote vile mavyuma viwasaidie kujenga mambabula. Habari njema ni kwamba vita ya jana ilikuwa ni kubwa na hivi leo hii asubuhi vita pia iliamkia, wanawapeleka mpaka Pora Kalundu. Kwa hiyo mambo kwa upande wa Fizi wamekwisha kufanya ratisaji kabisa. M23 wamemtoa mteritwari ya Fizi na wako wanakuja wanamleta. Pia tulisikia habari zetu za saa 6 gisi yule mama anasema kwamba tunaona M23 banaletwa mkuku mkuku. Unajua maana ya mkuku mkuku? Yani ni ile shagara shagara, ile mbinde mbinde, hakuna kuangalia nyuma, unaona? Na tumekimbia nao mpaka Kigongo, wengine wameenda mpaka Uvira. Kwa hiyo FARDC wamesogea muda wote kuanzia hivi Kenzer, niko nakwambia utasikia wako Muvira, wako Muvira. Sasa tuzungumze kile ambacho kimetokea Uvira. Uvira kumetokea nini? Nikupe maelezo ya yale yote ambayo yamefanyika Uvira. Nilikuwa niko nawaambia kwamba maandamano ya Uvira yatakuwa na sura ya kipekee. Na hii sura ya kipekee, endapo watu mtaenda kichwa kichwa, basi mtajikuta mnaingia katikati ya milima mbili ambayo iko inakuja inatembea inataka ikamatane. So wazalendo Waliwaambia kwamba hakuna kwenda kuandamana. M23 iliwalazimisha watu wa Uvira pia kama vile gisi ilivyofanya Goma, watu waende waandamane. Sasa swali langu ni swali letu sisi sote ni hili hapa. Koma M23 itasema kwamba mwende muandamane wakati inasema haiko muvile ya Uvira ishatoka. Ushaelewa? Hiyo ni eh. Koma M23 pia itaambia watu wa Uvira baendelee kumaintenir kwamba biko na ebo basoutenir hebo basitoke na balitangaza kwamba basha toka Muvira. Unaona kisi maswali kuna kuja hapo. Kwa hiyo mtu akili anakuwa iko na tafakari na anapata majibu ambayo yako sahihi. Sasa swali linakuja, walitengeneza mipango. Katika mipango yao ilikuwa ni kuuisha watu Uvira. Sasa watu mtakuja, washawalazimisha huko mtoke mwende muandamane. Wakati mnakuja wao wanaanza kupiga marisasi na tayari walikuwa wamekwisha kutega mabomu. Kuna watu wamekamatwa wakiwa wanatega mabomu ya M23. Wakati mnaingia kwenye maandamano, mapozisio zao zenye walikuwa wanazipanga wanaanza ile taku taku taku. Kisha katika zile vurugu wanasema kwamba ni wazalendo ndio walishuka kuja kupiga nani? Kuja kupiga raia. Sasa tunajiuliza sasa, hii masasi yenye ilipigika asubuhi, ba M23 walisema basha toka, ilitokea wapi? Eske ni wazalendo? Eske ni FARDC? Eske ni M23? Ukweli ambao huko ni kwamba wazalendo walitoa tahadhari kwamba watu msiende maandamano, na ilivyofika asubuhi, sawa, asubuhi hii nitawapatia ni version iko tofauti sana na ile ambazo mko mnasikia, ambazo mko mnaambiwa. Hakuna mzalendo mwenye aliingia muvile ya Uvira kupiga masasi. Hakuna mzalendo mwenye alishuka kwamba twende tukomboe Uvira. Hapana. Muda wa ukombozi hautatoka milima ya juu. Ukombozi unatoka gisi tunawaleta, tunawatoa Makobola, tunakuja nao hivyo tu, tunakuja tunawasukuma papa Poro kwenda Kalundu, Kalimabenge kwenda Mulongwe, Nyamianda Mulongwe kwenda Kavimvira, mpaka gisi tutawarudisha. Ndio gisi tu tunakuja nao hivyo. Kwa hiyo wenye walianza kupiga masasi ni wao wenyewe. Ni M23 eyo peke ndio ilianza kupiga masasi. Sasa walijigawa kwamba nyinyi mtapiga masasi ngambo ya huku, nyinyi mtapiga masasi ngambo ya huku, nyinyi mtapiga masasi ngambo ya huku. Msisahau kwamba walivua mateni wakavaa mateni za kiraia. Kwa hiyo walitumia ile mbinu ili kuweza kuchanganya watu. Sasa unaona mtu mwenye iko na tenisi vile na bunduki anapiga, anasema ah, wazalendo, wazalendo. Sio wazalendo ndugu zangu. Unaona? Hiyo ndio mbinu ambayo waliwachanganyia watu. Wao wenyewe ndio walianza kupiga hiyo masasi, na lengo la kupiga masasi ni kwamba kesho ama leo baadaye tu mtaona tangazo lao watasema wakati tuko tunamalizia kutoka Uvira, wazalendo walituvamia muvile ya Uvira wakati raia iko inaandaa maandamano, na watasema kwamba raia ilikuwa inaandaa manifestation na ilikuwa iko ina manifeste, wazalendo wakaingia wakaanza piga watu masasi. Ndio utasikia tangazo lao leo watatoa M23. Unaona? Na ndio lengo lenye walikuwa wako wanatafuta. Sasa wazalendo walikuwa vigilant na walielewa mchezo na waliambiwa kwamba hakuna kuingia Muvira kwenda kupiga masasi, hakuna kushtua watu, waache. Sasa wao wakaona kwamba juu watu hawangetoka kwamba waende kwa manifestation. Sasa wakasema gisi watu hawatakuja kwa manifestation, tofauti na watu wa Goma, Uvira watu roho zao wako na vichwa vigumu sana, sio wepesi kusikia. Mtu Uvira kusikia ujue kwamba labda unaona. Sasa sawa nakuja ndio kwanza kupiga ile masasi Kalundu, Nyamianda, kule Kilibula, wengine wakapiga sasa ngambo za Kasenga, Kavimvira. Ushaelewa? Wako wanapiga masasi yule mule mwingine na zingine wanatupa sasa kule yule ya milima ili ioneshe kwamba wazalendo walikuwa wanashuka, ndio wao wakaanza kureplike. Haya, mlisema kwamba mlitoka Uvira, hiyo masasi yenyewe mko mnapiga ilitokea wapi? Kumbe bado wako ndani ya jiji la Uvira. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndo hali pekee halisi ambayo ilitokea muvile ya Uvira. Sasa ukombozi ambao uko unakuja, kama nilivyowaambieni mwanzo, hautatokea katikati ya mji wa Uvira. Hapana. Aveke hivi vipigo vitakatifu ambavyo wako wanakungutwa huko ndio viko vinawasukuma, vinawaleta mpaka jinsi watafikia Uvira.
Na kuondoka. Hivi hii magharibi ambayo tunaongea hapa, hii magharibi, kama tutalala kesho mkisikia déjà Uvira libérée, basi ujue Uvira iko libérée, kwa sababu kama walikataa kusema kwamba hawatatoka kwa amani na waliambiwa watoke kwa amani, inabidi wakungutwe. Na kuna barua yao ambao walitoa, walisema kwamba kama Kinshasa ni wanaume na wanasema hawatatoka ku 75 km, basi waje wawadeloger, donc waje wapigane, waje wawatoe pale, wao hawatatoka. Unaona kiburi yenye iko mwakili ya AFC M23. Na ujumbe ambao mmeusikia pia kusema kwamba wale ambao wako wanasoutenir M23 ni jambo la aibu sana, ni jambo la aibu na pia linasikitisha na linavunja watu mioyo kuona wananchi kabisa, nchi yako, nchi yenu, nchi ya mababu, hali yenye iko napitia, kisha wewe uko unaenda unasoutenir tena wale wenye wako wanaharibu nchi. Ni jambo ambalo kwa binadamu wa kawaida anajiuliza, hivi mkongomani ni mtu wa aina gani? Kongole ni mtu wa aina gani? Unatafuta nini? Au juste juu tu ya kumchukia mtu, eh? Kumchukia mtu ndio unataka kitu kyote kiharibike. Ona leo hii bifu yenye iko kati ya Wakasai na Wakatange. Juu tu Felix ni Kasaye, basi plupart ya ni Bakatange banamchukia tu, donc for no reason, hivyo tu, juu ni Katange, juu ni Kasaye na kuka ile bifu ya Bakasai na Bakatanga, basi banamchukia. Nilikuwa étonné sana kusikia msanii kama Enfrapa hiyo unasema kwamba anaandika sur Facebook kwamba anawasubiria M23 ingie Katanga, anawakaribisha Katanga M23, batoto ya Katanga muwapokee M23. Mpaka wengine wakanipigia simu wakasema, "Eh, wana tunangoya M23 kuya huku kwetu Katanga, tunawapenda sana, tunabongoya." Donc juu tu président ni Kasaye, mko tayari kwenda collaborer na étranger. Est-ce que mnajua plan ya M23? Est-ce que mnajua plan ya ba Rwanda? Plan ni kubalkaniser nchi. Na msiwazie kama M23 ikitawala hii nchi sie bantu tutakuwa nafasi. Hatakuwa nafasi yote. Ulize benye biko Goma ndo bakwambie, Goma na Bukavu. Baulize bakwambie gisi administration iko naenda, gisi sheria iko naenda, utaenda kushtaki kwa nani? Nani atakupigania kama hauko Mtusi, hauna nafasi? Ushaelewa? Lakini Uvira watu wana vichwa vigumu. Uvira watu ni vichwa ngumu sana. Kwa hiyo kusema kwamba wakae Uvira itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu na ni lazima waweze kutoka. Tumeona pressure nyingi kutoka kwenye jamii za Umoja wa Kimataifa. Lazima Uvira waweze kuondoka kwa sababu kubakia kwa M23 Uvira ni mwiba mkubwa kwa Burundi, mwiba mkubwa. Yani tutafanya njama zote, lazima Uvira ikuwe mu mikono ya FARDC na Wazalendo na armée burundaise. Ile lazima ifanyike. Kwa hiyo sasa, kwa hii hali yenye imetokea leo Uvira, watoto wa Uvira, jamani, tulieni majumbani kwenu, sawa? Bado abiaisha aba batu byabo abishaki, mutulie majumbani kwenu, uko kwako ka kwako, acha kuzurura zurura kwenda kwenda bila maana yote. Tulia nyumbani, huna shughuli ya kufanya, lala. Njaa siku moja haitakutesa. Lakini taarifa kamili yenye inakujia ni kukwambia kwamba mazingira yote ambayo umeyaona ambayo yamefanyika kwa sasa hivi ndani ya jiji la Uvira, hakuna mzalendo ambaye aliingia kupiga masasi Uvira. Walopiga masasi wasiodanganye ni M23 kwa lengo la kutaka kuchafua jeshi la taifa pamoja na wazalendo, na mngoje mtasikia taarifa zao zenye watazitoa baadaye. So mimi kama mjumbe na kama ndugu yenu ambaye nakuwa niko nawaleteni haya matangazo kila siku, tunajitoa hivi kwa sababu ya kutaka kunyorosha mambo yetu yaende sawa. Nchi hii ni ya kwetu na hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So tuendelee kuwa pamoja na Baraka1 TV. Ni baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga. Mengine tukutane majira ya saa 12 nitakuletea yote ambayo yako nazidi kujiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.